Jipya laibuka kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili Marco kutoka Zabron Singers. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Faustin Munishi ameibuka na kusema anaomba kifo cha Marco kifanyiwe uchunguzi. Nini amewaza, nini amefikiria, mimi na wewe hatujui. Sikiliza hii clip ambayo amezungumza, halafu uache maoni yako hapo chini kutokana na kile ambacho amekizungumza kutokana na kifo hichi cha mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili Marco.
Ni miaka mingi lakini bado nakumbuka. Kuna wale watu ambao nilipokuwa standard 5, wao walikuwa standard 7. Nikawa standard 6, bado wao wako standard 7. Kwa nini? Wanaripiti kwa sababu masomo hayaingii kichwani. Nikafika standard 7 na wao bado nikawakuta pale standard 7. Wakatuharibia ule utaratibu wetu tuliokuwa tunakuja nao kutoka standard 5. Standard 5 nilikuwa si mtu wa namba 1, lakini nilikuwa namba 3, saa nyingine nikishuka sana 4, na saa nyingine nakuwa namba 2. Lakini nilipofika standard 7 utaratibu huo ukaharibiwa na wale tuliokuwa wakuta pale miaka mitatu wakiripiti. Na ukweli ni kwamba wakatupita, wakawa na maksi za juu kuliko sisi, wakaenda sekondari. Sasa watu hao nikiwakuta kwenye hospitali ya moyo, kwa sababu ninawajua kwa majina, waniambie wao ndio watapasua moyo wa mtoto wangu au moyo wangu, nitasema wacha nife ili tuseme Bwana ametoa kwa ukweli, kuliko watu hawa ambao walikuwa hawashiki masomo lakini walikuwa wanasukumwa kwa sababu ni watu wa watoto wakubwa, watoto wa watu wakubwa, ili wapite tu. Na kama hawa ndio nitawakuta TRA wakinipigia hesabu nitajua wamekosea.
Hamjambo, hamjambo ndugu zangu, wana Zablon Singers, nimewamisi, ninaogopa sana, mniombee jamani, ndo naenda Dar es Salaam, ndo naenda kwenye rufaa huko JK. Mungu awatangulie, mniombee.
Je, tukidai maelezo ya kina kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pale Dar es Salaam Tanzania, tutakuwa tumeenda zaidi? Tudai tu maelezo ya kina kuhusiana na kifo cha Magufuli, kama walipasua moyo wake. Tudai maelezo ya kina kuhusiana na kifo cha huyu mwimbaji wa Injili ambaye naye amepoteza maisha baada ya kupasuliwa moyo. Tukidai maelezo ya kina tutakuwa tumeenda zaidi. Maana kama mwimbaji alikuwa anaendesha gari akielekea Nairobi, moyo ukauma, akasimamisha gari, wakampa first aid kama ni maji, akaweza kuendelea na safari mpaka akafika Kisumu, na kutoka Kisumu akapanda ndege kuja Dar es Salaam ili afanyiwe upasuaji, na baada ya upasuaji akapoteza maisha. Alafu mnataka tuseme Bwana alitoa na Bwana ametoa bila kuhoji chochote?